Kwa mwaka huu tumeajiri wanawake wenzetu wengi kwenye sekta mbalimbali tofauti tofauti, kada tofauti kwenye shirika la reli. Tuna wanawake wanaendesha treni za SGR, tuna wanawake ni mafundi, tuna wanawake ni mainjinia. Kwa kweli kama idara ya utawala na utumishi, wanawake hatujawaacha mbali, hatujawaacha kando, tunao na tunaisherehekea siku yetu.
Kwa kweli siku ya wanawake duniani kwanza ni hamasa kubwa kwa wanawake. Kwa kweli tumehamasika, wanawake wenzangu wamehamasika, wamependeza. Kwa kweli ni siku nzuri sana, inatukumbusha sisi ni nani katika jamii. Sisi ni akina mama, lakini sisi ni wafanyakazi tunaoweza kushika nafasi mbalimbali katika kazi za kutekeleza majukumu ya kiserikali.
Siku ya wanawake duniani ni siku nzuri ambayo inatuhamasisha sisi wanawake. Hata mtu ambaye aliokata tamaa huko mtaani anapata moyo kwa kazi yoyote anayofanya, sio kuchagua kazi. Najivunia kuwa mwanamke shupavu, hodari ambaye najiamini katika shirika la reli, na nimepewa dhamana ya kushughulikia mabehewa katika upande wa maji. Kwa hiyo najivunia kazi yangu, naipenda kutoka moyoni.
Kila mwanamke anaweza, kwa hiyo tuzidi kuinuka kwa sababu usawa sasa hivi ndio kipaumbele cha dunia na hii hali inaonekana. Kwa mfano sisi kuna mainjinia, kuna wanasheria, sehemu ngumu tu wanawake wanakuwepo. Kwa mfano TRC tuna mpaka mafundi wanawake, tuna madereva wanawake. Kwa mimi hasa nazidi kuhamasisha hii hali na nategemea kwamba tutazidi kuonekana kwa wingi katika maisha ya sasa hivi.
Nimekuwa nikifanya kazi zangu kwa misingi ya kisheria, wakati huo nikihakikisha wanawake wote wanafanya kazi katika shirika kwa mujibu wa sheria. Sheria zinafuatwa, ukiangalia wanawake hata wanaopata ujauzito wanapewa haki zao, livu za wanawake wanapewa haki zao kama inavyohitajika katika misingi ya kisheria.
Tumepata nafasi nyingi sana katika uongozi. Sasa hivi ma RPC wengi mnawafahamu ambao pia ni wanawake, ma OCD, mimi nikiwa mkuu wa kituo hapa polisi reli Dar es Salaam, mimi pia ni mwanamke na ninafanya kazi kama wanavyofanya kazi wanaume. Kwa hiyo katika kutimisha siku ya leo tunaona kabisa kweli huu mtandao unatusaidia, kwa sababu hata katika kupandishwa vyeo, zamani ilikuwa mtu kupanda kwenda cheo ilikuwa katika watu 100 au watu 50, watu 200 unakuta wanawake ni 10, lakini sasa hivi hajafika 50 kwa 50, lakini imefika asilimia kubwa sana.
TRC, wanawake na